Amina.
Bwana, unaongea na Rich Msafi hapa kutoka EastAfricaRadio. Uko live sasa hivi kupitia Planet Bongo.
Naam, naam.
Wanakwema Pasaka, Jumatatu kama hii ya Pasaka, mtumishi unakuaga maeneo gani?
Hii mara nyingi tu saa hizi niko nyumbani.
Ah, nyumbani. Sasa kwa kwenda direct kwenye pointi, kwanza nikutakie happy Easter, hongera ya Pasaka.
Asante.
Ehe. Sasa bwana, ujue kabla ya Pasaka uwaga kunakuwa kuna Ijumaa Kuu.
Ndio.
Sasa mchungaji Daniel Mgogo, sisi tunaambiwaga eti Ijumaa Kuu haturuhusiwi kula nyama. Uwaga ni kweli au shida nini hapo?
Hayo ni mapokeo ya kiimani kwamba kuna baadhi ya wale wenye misimamo mikali wanasema ndio siku Yesu alipigwa, damu zikatoka, mijeredi ikamjeruhi mpaka baadhi ya nyama zikatoka. Kwa hiyo kuna watu wanaamini sasa ni kama ukila nyama yani kama vile hujatendea haki hiyo siku, lakini hao ni wale watu wenye misimamo mikali. Lakini nyama zinaliwa tu kwa sababu nyama hazina mahusiano na Yesu.
Kwa mtumishi, wewe kama wewe Ijumaa Kuu unabonda nyama vizuri tu.
Hazina shida kabisa, nyama hazina mahusiano na imani. Hayo ni mapokeo tu, ni vionjo vya imani ambavyo watu wanaviweka humu, lakini nyama ya ng'ombe na Yesu au ya kuku na Yesu ni vitu viwili tofauti kabisa.
Si ndio? Hakika. Lakini pia nimekuwa nikishuhudia mara kadhaa mastori yanakuwa mengi sana mitandaoni kwa zile clip ambazo watu wanakuwa wanakutana nazo, kwa sababu huduma yako watu mara nyingi sana wanaipata popote ambapo wapo kwa kupitia mitandao. Pia mitandao pia imerahisisha kazi. Miongoni mwa vitu ambavyo nimekutana navyo ni clip yako ya kusema kwamba sadaka zikitolewa sio kwamba zipo kwa special kwa ajili ya sijui zihifadhiwe afu aje apewe Mwenyezi Mungu, ila mnatolewa ili nyinyi ndo mzile kwa niaba yake. Watu wamekuwa wakihisi kwamba mara kadhaa kwamba sadaka wanazotoa zinakuwa ni kwa ajili ya kuwanufaisha wachungaji tu.
Unajua ile klipu ilikatwa katikati. Kama unavyojua watu wanatafuta kakipande fulani ambako wakikapeleka mtandaoni katawafanya watu wachangamke.
Ndio.
Lakini nilikuwa nafundisha wale watu ambao wanawasema wachungaji kwamba wanakula sadaka. Kwa hiyo nikawa nawaambia kwamba no, msiwe na mawazo ya wachungaji wanakula sadaka. Sadaka zinaliwa na waumini wote. Sisi wote waumini ni meno ya Mungu kutumia hizo sadaka. Nikatoa mifano kwamba kwa mfano sadaka tunanunua viti mnakalia, kwa na nyie mnakalia sadaka. Tuna meza za Bwana hizi na nyie mnakula sadaka. Tunapokuja kuwaona mkiwa wagonjwa tunaleta juisi, matunda, nini, zote hizo ni sadaka. Kwa hiyo nikajumulisha kwamba waumini sisi ndio meno ya Mungu, yani sadaka haitolewi kupelekwa mbinguni, inatolewa tuitumie sisi wenyewe.
Ndio.
Ndio sasa watu wakakata kale ka sisi ni meno ya Mungu. Kwa hiyo wakakakata. Lakini sisi akina nani? Ya hapo nilimaanisha sisi waumini, yani wote wachungaji, washirika, watu mbalimbali, wote tunazitumia zile sadaka pale kanisani, kwa sababu hata majengo, muziki, kulipa umeme, walinzi, zote zile ni sadaka.
Ndio. Na nitaka turahisishe jambo hapa, mchungaji Daniel Mgogo, unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi vijana tunavifanya kwa kuona kwamba huwa vipo sahihi sana, lakini huenda ikawa ni kimisingi tunavikosea sana, kwa mlengo wa kusema kwamba labda tunafanya makosa au tunakosea misingi ya kidini au ya kiimani. Ni matendo yapi ambayo kwa haraka haraka huwa unaona kabisa kwamba sisi vijana tunayakosea na huenda hatufahamu kwamba ni makosa au ni dhambi?
Yako mengi. Moja ambalo ndio janga la dunia, hata wewe hapo nafikiri unatarajia tu kwamba nitalisema kwa sababu ni janga la dunia. Vijana wengi kwa sababu tunajua kijana ni kijana ambaye anajiandaa kuingia kuwa mtu mzima, kwa maana ya kuingia kwenye mambo ya ndoa. Sasa mara nyingi sana vijana wakianzisha mahusiano, kabla ya ndoa wanakula nyama buchani. Hawataki kuipeleka nyumbani ikapikwe na nini, wanakula nyama buchani. Sasa Sasa hiyo kula nyama buchani ni makosa. Unatakiwa unapoanzisha mahusiano ya uchumba, uchumba uwe na process. Process maana yake uende uchumba mkatambulishane, wazazi wajue, mahali zitolewe, mwende kwa viongozi wenu wa dini, waandikishe ndoa yenu, wawafungishe. Kwa hiyo muende mkiwa salama. Lakini siku hizi vijana kabla hata ya yote hayo hawajatambulishana kwa wazazi, wanatambulishana hoteli. Wazazi hawajajua, wao wameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tunafungisha ndoa ni kama tunapasha viporo tu kwamba watu walishajifungisha tayari, wamekuja kanisani au msikitini kubariki uwizi wao. Lakini hawa walikuwa tayari wameshajifungisha. Kwa hiyo hilo ni moja wapo ya kati ya makosa ambayo vijana wanayafanya na yanakuja kuleta maumivu, kwa sababu mkianza kabla ya ndoa, wengine wanapeana na mimba, wengine wanafanya nini, halafu ghafla, kwa sababu uchumba ni kuchunguzana, ghafla unagundua mwenzio ni kama hayuko sahihi, unaamua kumwacha, lakini tayari ana mimba yako, au tayari unamwacha mwanaume amesha kugharamia kiasi kikubwa, kwa unaamua kumwacha. Kwa hiyo inaleta maumivu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vijana wanaingia kwenye ndoa kabla ya ndoa.
Na nilikuwa nataka nijue kitu kingine. Nimeshuhudia kwa upande huku, sisi tunafanya Planet Bongo hapa, ni kipindi ambacho kinahusisha miziki yote, as long as ni mziki kutoka hapa hapa Bongo. So tumekuwa tukipiga mastori mengi sana kupitia Ofair pale na wasanii mbalimbali, tunakuwa tuna matukio yao kadhaa ambayo wameyafanya au yanahisiwa, sisi tunakuja tunaweka vitu sawa hapa. Sasa kupitia Ofair tumekuwa na mastori kibao, tumemshuhudia mtu kama Dulla Makabila, ni msanii ambaye anaimba nyimbo za Singeli na ni alikuwa kwenye uhusiano na mke wake ambaye kwa sasa wameachana, anaitwa Zailisa. Uhusiano lao au ndoa yao haikudumu zaidi ya wiki 3. Yaani wameoana wiki 3 wameachana. Lakini pia tunaye Stamina Shelo Bwenzi, msanii wa hip hop ambaye naye pia na mke wake hivyo hivyo wameoana siku kadhaa wameachana. Kwa namna moja ama nyingine, kimsingi kabisa ndoa ikishafungwa inabidi watu wakae muda gani kama kuachana ndo waanze kuachana, au inaruhusiwa pia nikioa leo kesho naweza tukaamua ndoa ife?
Hakuna, sisi wachungaji tunatamani watu wakiona wasiachane. Yaani hakuna muda, kwa sababu ndoa sio kitu cha majaribio. Yaani kusomana ni wakati wa uchumba, ndio unapaswa kumsoma mwenzio tabia. Lakini siku hizi watu hata kabla ya kujuana vizuri wanakuwa tayari wameshaoana. Na kinachofanya watu waachane ni yale matarajio wanayokuwa nayo kabla ya ndoa. Unajua vijana kabla ya ndoa anakuwa ameoa kwenye mawazo kwamba nitakuwa na mke wa hivi au mwanaume wa hivi, tutakuwa tunaishi hivi. Sasa unaingia kwenye ndoa unakutana na kiumbe tofauti kabisa na yule uliyemtarajia. Unakutana na kiumbe cha ajabu. Na wakati wa uchumba alificha makucha yake. Sasa mlipooana ameyakunjua, ndio unagundua hey, kumbe huyu ndio yuko hivi. So ndo unakuta watu wengi wameamua kuachana. Na hao wanaoachana ni wachache, lakini wengi wao wameachana ila wanaishi tu kama wapangaji wawili wanaoishi nyumba moja. Lakini ukiwaangalia yani kindani ndoa nyingi wameshaachana, wanaishi tu kwamba tukiachana kabisa watu watatushangaa. Lakini kama kungekuwa na maabara ya kupima ndoa, ungegundua ndoa nyingi walishaachana ila ni wapangaji wawili wanaoishi nyumba moja, kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana maisha yake, wanaishi kivyao vyao, yani kila mmoja. Na wengine kilichoshikilia ni watoto, kwamba ai, sasa hawa watoto hawa tukiachana watalelewaje? Kwa hiyo ndo unakuta kuna tutoto tunapigwa kwa makosa ya wazazi wao. Yani mama nakapiga katoto anasema baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Kwa hiyo yani vitoto vinapigwa kwa makosa ya baba au makosa ya mama. Kwa hiyo shida ni hiyo kwamba watu wanapokosa mtu wa ndoto yake anajikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye hakumtarajia.
Si ndio? Bana, bado tupo na mchungaji Daniel Mgogo kusema za ukweli. Leo ni Jumatatu ya Pasaka, kwa ni upako fulani ambao uko Planet Bongo muda huu hapa, na mastori bado tunaendelea kupiga nayo au vipi bwana? Mastori ni mengi sana. Kama unaweza kutuandikia chochote kupitia 0683 80 29 66, niambie ni kitu gani ungependa kukifahamu kutoka kwa mchungaji Daniel Mgogo, kwa sababu mastori yako mengi hapa. Pure Magic yuko hapa. Talk to me nice my brother.
Tuko hapa.
Si ndio?
Ala, Pastor, habari yako bwana?
Nzuri nzuri, Mheshimiwa.
Sasa mimi naitwa Pure Magic bana. Maana Rich Msafi ameanza kwa spidi kweli. Anakushambulia vya kutosha.
Namfahamu huyo kijana wangu.
Safi, safi sana. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja Pastor. Kwenye muziki wa Bongo Flava kumekuwa kuna wasanii ambao wanafanya kazi zao na ni nzuri. Sisi ndo kiwandani hapa tunawasapoti. Kwa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii tumeona kuna moja kati ya clip ambayo inamuonyesha msanii anaitwa Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuonekana na watu wengi wameweza kucomment pale ni namna ambavyo yeye tunafahamu kwamba ana mlengo tofauti wa dini, kwa maana ya dini ya tofauti, lakini ameweza kuonekana akiwa anasoma baadhi ya mistari ya Biblia na akiwa amevalia hereni, amesuka. Watu wengi wakaweza kusema kwamba kuna uhusiano gani pale, ameweza kusoma kile akiwa amevaa hereni na ishu kama hizo. Kiutaratibu inakuwaje ukiwa unasoma neno la Mungu na ukiwa na muonekano kama ule? Kwa sababu watu wengi wamemshambulia sana.
Mimi nafikiri wakimshambulia wanamuonea. Mimi nafikiri ndo angekuwa na furahi kwamba anakaribia. Anakaribia kwenye ufalme. Unajua mtu anapoanza angalau kidogo kwa mbali, mtu ambaye tumemkatia tamaa kwamba hata Biblia asingeshika, kama ameanza kuishika basi sisi tuendelee kumwombea asogee, maana yake yuko karibu na kanisa, iwe tu rahisi kumfungulia mlango aingie humo ndani. Nafikiri sio kitendo kizuri cha kumshambulia. Tungekuwa tunamtia moyo kwamba ameanza kusogea. Unajua mtu akianza kusogea sasa na akashambuliwa, si ndio mnamsukumia huko huko? Sisi tunawaombea hao vijana wote wamjue Mungu vizuri, waje upande huu, na kama mtu anasogea ameanza kusoma na Biblia, basi haikutakiwa tumshambulie. Tulitakiwa tumtie moyo, tulitakiwa tufurahie kwamba anaanza kusogea. Angalau tu hata hiyo kusoma pia ingekuwa inatupa moyo kwamba moja, ametambua kuna Biblia; mbili, ametambua ni neno la Mungu; tatu, vifungu alivyovisoma vinavyohusu kupendana sidhani kama vina ubaya wowote, maana amehamasisha watu tupendane, tusigombane. Mimi sidhani kama kulikuwa na sababu ya kumshambulia, kwa sababu wakati mwingine pia tunaona makosa ya wengine yaliyo dhahiri, ya kwetu yaliyo mioyoni tunaona tuko sawa.
Sawa sawa. Mmekuwa watumizi wazuri sana wa mitandao ya kijamii ambapo ndo kama hivyo clips zinaweza kuonekana za mafundisho yenu mitandao kama TikTok na sehemu nyinginezo. Yaani mmekuwa mna speed nzuri ya kutumia mitandao ya kijamii kama viongozi wa dini. Kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaonekana kule, hususan vile ambavyo vinaweza kupima ama kushusha ama kuvunja imani yako ambayo unaiamini. Nyie kama viongozi wa dini mkiwa mnapita kwenye mitandao ya kijamii, ni vitu gani ambavyo vinawaogopesha sana na kusema kwamba wakati mwingine vinaweza vikahatarisha hata ile imani yako ambayo unakuwa unaamini?
Unajua kila mmoja ana spidi katika kuitumia hiyo mitandao. Sisi tunatumia kwa spidi kuweka maneno ya Mungu na mafundisho. Wakati huo pia wale wa mlengo mwingine na wao wanatumia hiyo mitandao kufanikisha mambo yao. Sasa tukiwaachia, dunia ni kijiji. Hawa jamaa wakimeza dunia kwa vitu vyao vya ovyo, tutakuwa na kizazi cha ajabu. Kwa hiyo ni kama tunagombaniana vichwa vya watu. Tunataka sisi tuvijaze neno, wengine wanataka wavijaze ujinga. Kwa hiyo kuna wale tunao wafaulu kuwanyang'anya, kuna wale na wao mlengo mwingine wanafaulu wanawanyang'anya. Kwa hiyo ni ugomvi, ni kama mpira wa kona mitandao. Atakayewahi ndio huyo, lakini hatuwezi kuwaachia. Na pia tunapoona hayo matukio ndio yanatuhamasisha pia kuandaa mafundisho ili kuendelea kuiponya jamii kutokana na hayo.
So kwa namna moja ama nyingine hakuna namna ambayo inaweza kusema kwamba mchungaji yuko TikTok kuna vitu anaviona pengine vinamvunjia heshima yake au vinafanya, kwa sababu kuna mambo mengi sana mle yanapita.
Ndio, yani, unajua bado tupo duniani. Bado tupo duniani. Sio tu huko TikTok. Hata tukipita mitaani si tunapishana na mabinti wako uchi. Tunapishana na vijana suruali hazina mahusiano na viuno. Tunapishana na watu, yani vituko viko sio tu TikTok, kwa sababu hivyo vinavyoenda TikTok ni vitu ambavyo vimetoka huku Uswahilini huku huku mitaani kwetu, kwa sababu zile video unazoziona za ajabu hazichukuliwi kwenye ulimwengu mwingine, ni humu humu mitaani kwetu humu humu. Kwa hiyo ndio maana hata wale ambao hawana Simu janja au smartphone, sio kwamba hivyo vitu hawavioni, wao ndo wanaviona live. Sisi tunakuja kuviona kwenye vimepostiwa, lakini ni vitu ambavyo tunaishi navyo kwenye jamii yetu.
Sawa sawa. Tunashukuru ya Injili zimekuwa ni sehemu nyingi sana sasa hivi kulingana na teknolojia, makasi ambavyo yanakuwa, lakini pia kasi ya ongezeko la vituo hivi vya kutoa neno vinaambatana pia na kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la mmomonyoko wa maadili katika sekta zote. Hii inaweza ikawa inaleta picha gani kwetu sisi?
Unajua kama nilivyosema kwamba tuko vitani, na tukiwa vitani kwa vyovyote vile adui anaweza akatumia njia mbalimbali. Ndio maana unaona kuna makanisa, vituo vinafunguliwa, lakini ukikiangalia hakina lengo la kumuinua Mungu, isipokuwa ni kama kumdhalilisha vitu vinavyofanyika hapo, ili watu wakiona wachukie hata wale wanaofanya vizuri. Ndio maana ukiona mchungaji mmoja amefanya kitu cha ajabu, tunadhalilika wachungaji wote, yani tunaonekana wote tuko hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine shetani anawainua kwa makusudi, waje kwa sura kama wachungaji, waje kwa sura kama wanaanzisha kanisa, lakini kiukweli wanakuwa ni upande wa adui. Ndio maana unaona hata vitu anavyovifanya vinadhalilisha makanisa yote. Kwa hiyo unakuta mwisho watu wanasema wachungaji wote ni matapeli, wachungaji wote ni wahuni, sijui waimbaji wa nyimbo za Injili wako hivi. Lakini kumbe ni wachache shetani anawainua hapo ili waweze kuharibu ule muonekano wa vitu vilivyo halisi. Ni kama vifaa hivi vya umeme, vifaa vya nini. Kuna watu wanatengeneza feki ili watu wachukie vifaa hivyo, lakini kumbe kuna watu wanachukua tu nembo wanatengeneza kitu ambacho sio sawa. Kuna watu waliwahi kutengeneza hata mpaka maji, wanatumia nembo ya kampuni inayotoa maji sawa, wanatengeneza ya kwao, alafu watu wanakunywa, wanahalisha, mwisho wanachukia kampuni ambazo ziko sawa, maji yao yako sawa. Lakini kuna wajanja tu wamekaa mahali wanajaza maji taka, yanakuja mitaani yana nembo ya kampuni sawa. Kwa hiyo na makanisa nayo yako hivyo, kuna makanisa ya maji taka nayo yako mitaani yanaendelea.
Makanisa ni mengi sana, si ndio?
Bana, tuko na mchungaji hapa Daniel Mgogo.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja mkubwa. Nataka tuongee kuhusiana na suala la wasanii wa gospel ambao tunawaona kwa sasa hivi Bongo. Wamekuwepo sana wasanii wa gospel ambao kuna namna moja unaweza kuwaona. Zamani ilikuwa ikionekana msanii wa gospel anashinda na msanii labda wa singeli, inaonekana kama huyu msanii wa gospel mbona kama muongo hivi. Lakini pia tumekuwa na wimbi kubwa la baadhi ya wasanii kuona kwamba sasa hivi imekuwa rahisi, unaweza kumchukua msanii wa gospel akafanya collab na msanii ambaye anaimba hii Bongo Flava na ikawa fresh kwa jamii tu, inaonekana hivyo kinyamwezi. Is that true kwamba ni vyema kuwa na utaratibu wa wasanii wa gospel kujichanganya na hawa wasanii ambao wanaonekana kama ni wanaimba huu mziki wa kidunia?
Unajua, tangu mziki ugeuke kuwa huduma lakini pia kuwa biashara, ndio imeleta shida. Tangu sasa hela zianze kuonekana, unajua hawa YouTube na makampuni mengine ambayo ukiweka kazi zako wanakushukuru, wanakulipa. Imekuwa sasa watu mtazamo mkubwa huko hapo hasa kwenye mambo ya pesa. Kwa hiyo watu wanajua nikifanya collab na mtu fulani watu wataiangalia YouTube, wataniletea matangazo, watanilipa. Vitu vya namna hii, pesa sasa imekuwa kipaumbele kuliko hata maadili, kuliko na kuheshimu ile huduma tuliyokuwa tunafanya mwanzo. Umeona hata wakati mwingine wahubiri tunashambuliana mitandaoni ili tu wale watu wanaokusikiliza waingie kwa wingi, alafu YouTube wakulipe. Pesa zimefanya wakati mwingine watu tumeondoka hata kwenye maadili ambayo jamii ilikuwa inategemea tuyaishi. Tumefocus zaidi kwenye mambo malengo ya fedha. Kwa sababu hizo collab usikute kati ya mmoja wapo akalipwa hela tayari.
Ndio. Kwa hiyo kumbe maokoto ndio yanafanya vijana wanakengeuka.
Maokoto ndio yanafanya wakati mwingine watu waende kuokota na makopo ya chupa wauze wapate.
Si ndio? Niambie kitu kimoja kuhusiana na Pasaka kwa namna moja ama nyingine, kwa anayetusikiliza sasa hivi, kwa nini tunakuwa tuna Jumatatu ya Pasaka? Kwa sababu ingewezekana tu tuwe tuna Ijumaa Kuu, Jumapili tule wali, ufufuo umepatikana, shughuli ziendelee, lakini Jumatatu inakuwa kama pia ni holiday nyingine ambayo watu inabidi watulie, wasiende makazini, inakuwa ni Jumatatu ya Pasaka.
Shughuli imeisha.
Kwa nini iitwe Jumatatu ya Pasaka?
Hii kuna tukio lililotokea. Unajua Yesu alipofufuka, siku kama ya leo, kuna watu wawili walikuwa wanatembea njiani, alafu Yesu akawatokea katikati yao.
Ndio.
Wakawa wanasafiri naye, wanapiga naye stori, hawakujua kama ni yeye, mpaka wakaingia ndani ya nyumba wakajaribu kumkaribisha. Alipomega mkate akawapa, macho yao yakafunguka. Kwa hiyo siku kama hii tunaita siku ya kutembea na Yesu, alafu ukikutana naye akufungue macho. Kwa hiyo ndio maana tunawafundisha hata vijana makanisani kwamba hii ni siku ya watu watembee na Yesu, afungue macho yao hata wakiwa vijana, wajue mchumba tapeli, kijana tapeli, sijui nani tapeli, upewe macho ya kuona. Kwa hiyo kutokana na hilo tukio ndio likafanya watu waweke hata Jumatatu ya Pasaka, kwa maana ya Jumatatu ya kutembea na Yesu.
Ndio. Kwa baada hapo hakuna tukio lingine lilitokea kwamba Jumanne nayo hakuna tukio ikawa iwe Jumanne ya Pasaka.
Alikurekodiwa.
Bwana, asante sana kwa muda wako. Chochote ambacho ungependa kuambia wasikilizaji ambao wanakusikiliza sasa hivi, ni neno lipi ambalo unaweza kuwaacha kabisa sasa hivi wakaendelea nao, kwa sababu wametoka katika mfungo wa Kwaresma kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kikristo, lakini pia kwa Waislamu ambao wao bado wanaendelea na mfungo wa Ramadhani. Natamani kusikia chochote ukiwaambia kwako wewe, hasa hasa pale ambapo huwa kuna utaratibu wa baada ya Kwaresma, ni mambo gani ambayo inabidi wayafanye ili kuendeleza utukufu wa Mungu?
Mimi nafikiri tu kwa wasikilizaji wangu ambao wananisikiliza wajue lengo la Pasaka, tunakumbuka ukombozi wa Yesu. Kwa maana hiyo, kama tumeshakombolewa na amepigwa kwa ajili yetu ili tuishi maisha mema, basi tuendelee kumwenzi kwa kuishi maisha mema. Ili Pasaka iwe na maana kwetu. Lakini tukisema sasa ndio tumefungulia mbwa kwamba sasa ndio tumeshamaliza tuanze kufanya mabaya, hapana. Na hao wengine waliofunga waendelee kutulia. Mfungo ni tendo takatifu na ni tendo ambalo pia lina majaribu. Nimesikia hata huko Zanzibar wamepiga marufuku watu kula hadharani. Lakini mimi ningewashauri tu, kwa sababu Waislamu ni marafiki zangu, kwamba siku zote kufunga ili kuwe na nguvu ni mpaka upitie majaribu. Yaani sio kwamba vyakula visiwepo, uwe unaviona alafu wewe huwezi kula. Walaji wawepo alafu seme mimi nimefunga. Sasa ukisema vyakula usivione, sasa ndio kufunga gani? Kufunga kunatakiwa unajaribiwa. Ni kama sisi tunaosema tumeokoka, tumeacha dhambi.
Ndio.
Wawepo wasichana wa mitego mitego, lakini ushinde. Ziwepo pesa ziwe zinapita mikononi mwako, lakini zinawafikia walengwa salama. Yani imani lazima ipimwe. Kwa hiyo kufunga lazima kupimwe, kuku zionekane na mapaja yake ya kuku yaonekane, pilau ziwe zinanukia, alafu wewe unavumilia mpaka jioni. Huko ndio kufunga kwenyewe.
Si ndio?
Sio unafunga vyakula havionekani kabisa kama vile uko shimoni. Kufunga ni kupambana na nafsi yako katika vile vitu ambavyo ilikuwa inapenda, alafu leo unainyima kwa muda mpaka muda fulani. Ndio kufunga kwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nawatakia mfungo mwema wale waliofunga, wasiwaonee wivu wanaokula, wao waendelee kupambania imani, ndio watapata thawabu.
Si ndio? Unasikilizaga ngoma kidogo za Bongo Flava?
Sio kwa maana ya kuzitafuta, ila ukiwa kwenye gari watakuwekea lazima, ukinani hapo watakuwekea lazima, unajikuta tu. Na unajua mziki ni mziki, yani moyo wa binadamu ulikuwa umedesainiwa kuburudishwa na mziki. Ndio maana hata mziki wa kidunia unaweza ukaanza unapigwa unauchukia, lakini kadri unavyoendelea unajikuta na wewe mguu chini umeanza kupiga, na wewe umeanza kutikisa kichwa, alafu watu wanakushitua wewe, huo muziki sio wa nani, unashituka. Kwa sababu muziki Mungu aliumba moyo, kuna chumba cha muziki. Ndio maana hakuna mtu haimbi, hakuna mtu hasikilizi muziki. Kwa hiyo kusikiliza kwa maana ya kukusudia ni ngumu, lakini kusikiliza kwa maana ya kulazimishwa tunausikia.
Ni vibaya sana kumuona mtumishi. Kwa mfano kama wewe nikakuona nikakutana na clip yako mtandaoni ukiwa unacheza ngoma ya Mario, watu wanaichukua kwamba huyu mchungaji gani muongo, mbona anakula makopo ya Mario. Ni vibaya sana kuonekana ni mtumishi au mtu wa dini ukaonekana unacheza ngoma hizi za muziki wa kizazi kipya.
Unajua kwa mazingira ya dunia tunayoishi, kila mtu amewekewa position fulani, amewekewa style ya lifestyle fulani hivi, na jamii inamuona hivyo. Ukiingia kwenye lifestyle ya wengine bado watu watakushangaa kwamba huyu mbona kama kahamia kambi nyingine huku. Kwa nafikiri wale wanaocheza hiyo waendelee, lakini watumishi na sisi tuna muziki ya kwetu na sisi tucheze ili tuendelee kuwashawishi akina Mario wahamie waje kuimba nyimbo za kanisa.
Ni mstari upi mfupi kabisa kwenye Bible pale upo ule na usikiaga unaitwaje ule?
Upi? Mistari mifupi ni mingi.
Wowote ambao ungependa tuacha nao hapa.
Mimi huwa napendaga sana ule mstari wa Zaburi 133 ambao unasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kama hapo studio mkikaa pamoja kwa umoja mtafanya kazi vizuri.
Ndio.
Unajua kuna kukaa pamoja lakini msiwe na umoja. Kwa hiyo mkae pamoja kwa umoja, kwa sababu kila mmoja hapo studio yuko na kipaji chake na Mungu amemjalia.
Sure.
Na ndio maana redio yenu inapendwa kwa sababu mmechanganya vipaji. Kwa hiyo ili mfike mbali, mkae pamoja kwa umoja.
Si ndio?
Amen.
Bana, shukrani sana, asante kwa muda wako, lakini pia tukutakie siku njema mkubwa.
Nashukuru sana na pole kwa usumbufu wa network. Naamini nikija da wiki ngapi zijazo hapo tutakuja hapo tuwe live na wasikilizaji wetu.
Amina, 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 amina.
Ah, karibu sana.
Bwana, ukicheki time yako sasa hivi ni saa 9 na dakika 4, ni time ya ngumu nyeusi.
Ah.
Big up shout sana kwa wewe ambaye unaendelea kutusikiliza. Pasi na shaka yote upako umekufikia popote ambapo upo, kwa sababu mchungaji Daniel Mgogo tumepiga naye mastori kibao.
Yeah, for sure.